Sasa unaongea maneno hapa tu. Hayo maneno inabidi umwambie kweli pale. Ndio maana nimekuita huku. Tafute chimbo zuri. Taratibu, usipaniki, usipaniki. Ukipaniki hiyo itakutokea masikioni. Tena ukiwa unavuta nuia, yani leo namfuata Loveness. Leo na yani nuia.
Wewe alikufundisha nani?
Mimi muasisi wa hayo mambo.
Haya, ngoja basi ninue.
Nuia.
Leo namfuata Loveness tena.
Yaani wewe unaongea nipe confidence, nikimfuata nikimpanga aelewe.
Nipe confidence. Nikimpata Loveness, nikimpanga aelewe.
Ai.
Tayari.
Ngoja nipige shuti kidogo. Kwanza unasikia harufu yake inavunukia.
Ya adabu mbona imeanza kufanya kazi.
Kama nilivyokuambia, yani kanishushua.
Yaani hapo ngoja na mimi nijazie. Unajua yule Loveness hata bosi wangu mimi Brother Jego kamkataa. Bosi kapeleka mivitu pale, mikuku anapeleka pale vitu vya thamani vingi vingi, lakini dogo kachomoa. Kaenda sijui kamtuma huyu brother nani huyu wanamuita Wididi ampelekee vitu pale. Brother anakuambia naye alishushuliwa na kikongo chake kile. Na brother Jegwa kuna siku aliwahi kwenda pale, lakini kazinguliwa. Brother anakuvimba kwake kote kule mapete au mtopo, lakini bado yule mtoto anachomoa.
Maana kwanza hapo ncheke. Yaani kamchomolea mpaka igo.
Unatumiza wengi. Loveness.
Natoka namsindikiza rafiki yangu.
Ila Loveness, na maongezi na wewe. Huku unakoenda usichelewe kurudi. Si unajua sina muda mrefu sana kukaa hapa, natakiwa nirudi mjini.
Nakuja.
Na ufanye haraka huko.
Sisi tunaenda.
Haya, karibu.
Ah, shangazi.
Na hapo ndo nikagundua kwamba yule dogo kidogo akili yake haijakaa sawa, kwa sababu kamkataa brother Jegwa. Brother Jegwa yule anakuambia kachomolewa, anarudi pale sio anahuzunika mazingira fulani. Pesa zake zile kwa yule dogo dogo kachomoa. Yaani serious.
Sema naye Blaza Jegwa na pesa zote aache kutafuta mapisi wakali wakali, anatetemekea hawa mapisi walioishiwa mipango. Unaelewa maana ya kuishiwa mipango? Yaani yule dada kwa uzuri ule aliokuwa nao alitakiwa awe town pale Dar au Dom City pale anakula bata, ila kule hana soko kwa sababu yani wazungu wanakuambia because yule kajichubua, sio rangi yake. Ushanielewa? Ndio hivyo mwanangu. Sasa mwanangu, tuachane na hayo. Mi mwanao sana. Toka skuli na kusaidia mandazi na kumegea, we toka upate jobu na nikimbia kimbia na kupigia simu na nikatia. Asa leo mwanangu nimeishiwa, fanya kule mashineni kaniibia hata mchele kidogo mwanangu, nikafanye mambo ya cooking food.
Yaani kichwani unashika kama watu wanasaga hivi, janileta.
Hii haionkopagi.
Yaani kama kuna tenesi kwa kichwani mashine inafanya du.
Tulia sasa, tulia sasa. Usiwe na mapepe sasa. Usiwe na mapepe kame. Yaani leo love atoboi leo. Na usiniangushe.
Twende.
Siku ikipita sijamona ndakonda.
Sasa hapo ndugu yangu, chenga chenga vipi unatumia?
Chenga ndugu yangu, mi kuku, mi nguruwe, unanishusha samani ndugu yangu.
Shida nasema hivi kwamba chenga, yani pale mazingira ya kupata mchele kidogo ni vigumu, ila twende. Mimi nitaforce mazingira. Nitajua nafanyaje. Wewe tukifika tu pale kaa nyuma pale nisubirie, mimi nazunguka kule. Nafanya yani naibia ibia pale. Napita kama najua mwenyewe.
We fanya ujanja wote iba, maana we nyumbani kwenu mayai tu ulikuwa unaiba. Mchele ushindwe kuiba? Unipe mimi mwanao sana.
Kazi zangu hizo ndugu yangu.
Twenzetu.
La la la. La lo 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 lo.
Sawa Loveness, kwa kuwa mwenyewe umeamua hivyo na sasa hivi ni mtu mzima, haina shida. Unajua nini mwanangu? Yaani mpaka anakuja hapa sio kwa sababu tu ya kuangalia mashamba yangu. Yaani wifi yangu analalamika sana juu yako. Na ukiangalia yule mzazi anavyolalamika, hata we pia huko unakosoma chuo hauwezi ukafanikiwa chochote. Umesikia Loveness? Alafu kuna watu pia wanasoma huku chuo, wana pete zao, uwaone. Wamesoma wale na wanaume zao, wameolewa na wanafanya mambo yao. Kwa kuwa ni kawaida tu kuolewa, kwa kuwa mwenyewe umeamua. Alafu isitoshe umepata mwanaume anaojielewa. Kama anajielewa mwanaume pia basi ana maisha yake. Ina maana wewe hata ukiwa naye hataweza kusumbua chochote. Katika changamoto katika maisha ya mahusiano au ya mke na mume zipo hizo. Si unaona mwenyewe anavyoishi na mjomba wako? Changamoto zipo, tena zipo nyingi. Lakini wewe unaangalia mambo yako yanaenda.
Unajua haya maneno ambayo yanazungumzwa hapa kijijini, habari ya Loveness kuwa ana ugonjwa, mimi na afiki ni swala la ukweli kabisa.
Yaani blaza, umefikiria umeona kitu cha kuniambia hicho. Kwanza wewe una uthibitisho gani? Mbona unaongea tu vitu yani unasema tunatumia madawa? Yaani kama ulimuona hivi, wewe una uthibitisho gani kama wewe unatumia madawa?
Ndio maana nakwambia mimi nitakuwa niwe mtu wa kwanza kuzungumza hili, sababu nishalishuhudia mwana, na kama niliona mazungumzo kama hayo lazima nikwambie. Nitashindaje kukwambia rafiki yangu Kikoti? Na hii habari ambayo inaongelewa iko serious, ni swala la ukweli kabisa. Huyu bwana, huyu mrembo huyu wa kijiji ana matatizo, ana magonjwa hatarishi sana hapa kijijini.
Maisha yako yanaenda. Yaani hivyo mimi nachokushauri, sijapenda wifi yangu anavyohangaika vile. Na mimi nikasema kwa nini wifi yangu ahangaike? Mimi shangazi yako unavyoona hivi mwili wangu. Unaweza ninavyoongea hivyo usinisikize chochote. Wako wa shangazi mwenyewe iko hivi ataniambia nini? Naomba unielewe na unisikilize kama shangazi.
Mimi yule mwanaume simpendi na wala sina hisia naye. Kwa nini mnaniforce kuwa na mwanaume nisiyempenda? Aya, nikaolewa huko nikaenda nikajizuru nikajiua au nikatoroka hapa, mtapata faida gani? Sitaki kuforsiwa mimi. Mimi nishakuwa sasa hivi.
Kipindi unavotoka zako kule chuo unakuja nyumbani kwangu na marafiki zako sijui nini, yani unajiachia. Unavojiachia pale kwenye nyumba yangu, kumbuka sio ile nyumba yako. Kwa hiyo unatakiwa bado kwenye nyumba yako, hata marafiki zako waje kwenye nyumba yako. Leo unasema unang'ang'ania simpendi shangazi yule mwanaume sio yuko kwenye moyo wangu. Aliyokuwa kwenye moyo wako yuko wapi?
Naona na wewe sasa hivi una maneno mengi kama mama. Haya sawa, kwako siji sasa na kuolewa siolewi tu, na utanifanyia.
Kwa hiyo mimi niliokaa hapa tena sina akili. Jamani, kwa hiyo tayari mmeshakuwa mnajiamulia tena msikilizi wakubwa. Hivyo kweli kakaangu wewe. Ni shetani siongee mengi. Kwanza ushanikera na umeshanikasirisha. Bora hata niondoke tu.
Yaani shida ni kwamba mimi nataka nijue wewe ulithibitishaje hilo swala? Ikiwa unasema tu ulipita pale ukasikia, ah blaza, mimi kwangu haimake sense blaza. Yaani bora tuachane tu na hayo hapo tuongelee mada zingine.
Sawa, alikuwa ni mazungumzo tu, na mimi lazima nizungumze ambayo nimeyashuhudia. Lazima nikwambie ni jamaa yangu. Sasa mimi nashindaje kukwambia vitu kama hivyo bwana Kikoti? Mimi bwana, issue ya biashara yangu mimi inanisumbua sana bwana. Tuachane na hizo issue. Biashara ya madafu ya samaki yananisumbua sana. Hivi nataka nibadilishe biashara kwanza.
Kweli blaza, kama biashara ya mwitikio wa watu wengi ni vizuri sana kukomaa nayo, na kikubwa sana blaza, mnapambana sana nyinyi. Yaani huko mtuni makimbiza TANAPA, mara vibali, mara nini, ila bado tu mnafight, mnaendelea kufanya biashara zenu. Kikubwa ni kukomaa tu.
Imekuwa changamoto sana hali ya upatikanaji wa madafu, na biashara yake imekuwa ni ngumu. Yakitokea tu watu wanakuwa ni wengi sana wanashambulia. Na unajua biashara ikiwa na watu wengi.
Ni kweli. Sehemu yote ni kupambania tu. Unaweza kukuta labda bahati yako ikulala hapo. Unaangukia kwingine unakuta Raja katoboa mara Sinza huko anakutaja tu Raja Raja Raja. Umeona bwana? Kwa hiyo kikubwa ni kukomaa tu blaza.
Sasa bwana Kikoti, mimi ngoja nikuache.
Hamna shida blaza, mbona mapema sana?
Nataka nipo kwenye mihangaiko rafiki yangu.
Sawa blaza, hamna shida bwana. Eti kaenda kuuza samaki afu anakuja kusema wewe Loveness anaumwa, watu wa Mbeya. Wewe ulienda kuuza samaki au ulienda kusikiza maneno ya watu? Ah, tuache umbea bwana.
Haya, nakusikiliza.
Mimi leo sina mengi sana, sema ninataka nikupe storms style kama unaweza ukalukaga kina Mzee Jobo. Kuna hii hapa hii ya kwanza, yani
Penda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, moyo unauma, na mishampenda kweli. Oh mama oh, oh baby oh, oh mama oh, oh baby oh. Siku ikipita sijamona nakonda, siku nzima ntasonona vidonda. Siku ikipita sijamona ndakonda, siku nzima ndasonona vidonda. Rangi udongo wa maka na marashi ya Madina, mwenye rafuzi ya Kichina. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, unatumiza wengi. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, matajiri masikini. Loveness, moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, moyo unauma, na mishampenda kweli.